Habari na huko mkoani Singida ambapo Mwenge wa Uhuru umehitimisha mbio zake mkoani Singida baada ya kuzindua na kuweka jiwe la msingi kwenye miradi 46 ambapo miradi mitano kati ya hiyo ilikataliwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kutokukidhi viwango vya ubora. Ukiwa wilayani Iramba, wilaya ya mwisho kukimbiza mwenge huo mkoani Singida, kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Mzee Mkongea Ali ameendelea kusisitiza suala la usimamizi miradi inayotekelezwa na serikali muda mfupi tu baada ya kukataa kuzindua mradi wa maji wa kijiji cha Meli baada ya kubaini dosari katika mradi huo. Mwanahabari wetu Leonard Manga ana undani wa ripoti hii.
Kabla ya kuanza mbio zake mkoani Tabora, wilaya ya Iramba ndio ilikuwa ya mwisho kukimbiza mwenge huo kwa mkoa wa Singida, ambapo miradi mbalimbali imeweza kuzinduliwa na kuwekewa jiwe la msingi wilayani humo. Mmoja ya miradi iliyofikiwa na mwenge huo ni mradi wa maji wa kijiji cha Meli, ambapo baada ya kufanya ukaguzi wa mradi huo, kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa hakuweza kuzindua mradi huo baada ya kubaini dosari katika mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 476.
Kulia inaonyesha maji yanayozalishwa kwa siku baada ya kupampu.
Ambao wanapigana kuleta maendeleo bungeni, yaani usiku kucha wanahangaika. Baada ya kwamba fedha hizi zimefika hapa, wale maenjinia wanashindwa kusimamia utaratibu. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa mwaka 2019 hazitoweza kuzindua mradi huu kwa sababu utaratibu hazitoweza kufungua mradi huu kwa sababu injinia yeye mwenyewe amekiri kwamba sio sahihi, utaratibu umekiukwa.
Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuikumbuka Iramba na kuipatia miradi mingi ya maendeleo. Kama ambavyo unaona tumepita hospitalini, na si hilo tu ambalo tumejionea pale hospitalini.
Katika mbio hizo za mwenge, wananchi pia walipata fursa ya kumuuliza maswali ya papo kwa papo mkuu wa wilaya ya Iramba Emmanuel Waula, ambapo swala kubwa linalolalamikiwa na wananchi ni fidia ya ardhi yao iliyotwaliwa kupisha mradi mkubwa wa umeme uliopita katika mashamba yao.
Kwa ajili ya mradi wa umeme nguzo za huku upande wa kaskazini. Mpaka sasa hatujalipwa. Ni lini tutalipwa? Kwa sababu watoto wetu hawaendi shule.
Ikamlazimu mkuu wa wilaya hiyo kujibu baadhi ya maswali hayo, ikiwemo swala hilo la fidia, ambapo inadaiwa kuwa mpaka sasa hakuna mwananchi anayestahili kulipwa fidia hiyo kutokana na ukweli kuwa ardhi wanayotaka walipwe fidia si mali yao.
Kuna leseni ya mwekezaji anaitwa Kilondantale Binchen, Mjerumani, ambaye alikuwa na hatimiliki ya miaka 99. Kwa hali ya kawaida hauwezi ukalipa mtu yuko ndani ya hatimiliki ya mtu.
Baada ya kumaliza mbio zake mkoani Singida, Mwenge wa Uhuru unatarajia kuanza mbio zake mkoani Tabora. Leonard Manga, TBC, Singida.
Naam, ripoti hiyo ya Leonard Manga ndio inatuhitimishia taarifa ya habari ndani ya Jambo Tanzania. Taarifa nyingine ya habari ni pale saa 4 kamili asubuhi kwenye habari za mikoani, lakini saa 7 mchana ndani ya Dira ambapo utapata habari za kitaifa, kimataifa na habari za michezo na burudani. Mimi ni Ashur Thomas, endelea kuwa na TBC ikikujuza kabisa mambo mbalimbali ndani ya kipindi cha Jambo Tanzania.
Tafakuri baada ya habari.
Mara zote ndege ni chombo kilicho salama zaidi kwa usafiri, na usalama huu unatokana na umakini wa wale wanaokiongoza chombo hicho, na hususan marubani ambao wamekula kiapo cha kuwafikisha abiria na mizigo yao salama salimini kule waendapo. Na hiyo ndiyo ndege. Tangu ziingie madarakani serikali zote mbili, ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ, zimekuwa zikitekeleza kwa vitendo azma ya kuwakomboa Watanzania kiuchumi na kuwaletea maendeleo kama ilivyoainishwa katika ilani zao. Kwa mfano, wiki chache zilizopita, Rais Dr. John Pombe Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikwenda huko Rufiji kuzindua ujenzi wa mradi mkubwa wa ujenzi wa kituo cha Julius Nyerere cha kuzalisha umeme, kituo ambacho kitagharimu zaidi ya shilingi trilioni 6 za Kitanzania ambazo ni za Watanzania wenyewe. Na kitakapokamilika kitazalisha megawati 2115 ambazo manufaa yake ni makubwa mno. Umeme huo kwa kiasi kikubwa Utatosheleza mahitaji ya Watanzania na hivyo utashusha bei ya umeme kwa wananchi pamoja na bei za bidhaa zitakazozalishwa kwa umeme huo rahisi. Umeme huo pia, kwa kuwa utakuwa na ziada, utauzwa nchi za nje na kulipatia taifa fedha za kigeni. Kwa umeme huo wa kituo cha Julius Nyerere utawavutia wawekezaji wa ndani na nje kuja hapa nchini na hivyo kuongeza ajira na kuinua uchumi wa taifa letu. Bila kusahau suala la uhifadhi wa mazingira. Kwa kuwa bei ya umeme itakuwa nafuu na umeme wenyewe utakuwa wa uhakika, wananchi wengi zaidi watatumia umeme badala ya kuni na mkaa, hali ambayo itasaidia kulinda na kuhifadhi mazingira yetu. Kama vile hiyo haitoshi, ili kuwakomboa kiuchumi wananchi, serikali ya JPM imeanza na inaendelea kujenga na kuimarisha miundombinu zaidi kwa ujenzi wa barabara za lami, ujenzi wa reli leo. Na huko Zanzibar hali kadhalika, nako mambo yanakwenda. Serikali ya Mapinduzi ya SMZ chini ya uongozi wake rubani mahiri Dr. Ali Mohamed Shein, ili kuinua uchumi wa wananchi wa Zanzibar, hivi karibuni imenunua meli mpya ya kusafirishia mafuta pamoja na kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya barabara, miradi ya maji, ujenzi wa skuli mpya na mengine mengi tu ndugu zangu. Na yote haya